Mara ya kwanza si ililetwa? Sasa mbona ilikataliwa?
Kila mtu akule ujeuri yake.
Niaje niaje wase, welcome to another epic episode ya Vibe Mtaani. My name is Maria Jones. Na leo tuko hapa Nairobi West. Tunataka kujua opinion yako kama mwananchi about the one man, one vote, one shilling principle as proposed by Dr. Rigathi Gachagua. Kuja nami. Kama mwananchi, wewe umesikia history ya one man, one vote, one shilling?
Ilikuwa mambo ya BBI na hii serikali nilikuja ndiliua.
Na ni story poa. Juu ukiangalia kama watu ni wengi, haiwezi kombanishwa na watu wachache.
Hiyo kitu ita support watu wa North. Unaona? So nacheki ukitoa 4 billion ikuje huku na huko imebaki kiasi, development itasonga.
Hiyo kitu iko sawa kulingana na Rigathi vile anasema. Ya. Juu kule kuna watu wengi ndio wanafaa wapewe pesa mingi. Unaona? Na wale kule kuna wachache wapewe kidogo.
Hii kitu ilikuta wakati wa BBI na walikataa. Mbona saizi wanaitaka saizi na wananchi wanaumia?
Because we cannot have a place where a lot of money is going there and there are no people using that money. While in some areas, there are people who need that money, but they are not receiving it. Okay? Just for example, you as a family, a member of a family, you are having many children.
Yes.
Then you have a lot of money, less money. And there is another family that has less children with more money. So you see, the one with the more children will suffer.
Sioni ikiwa mbaya, lakini do kani do kupeana, do inafaa inapeanwa wasee equal equal tu.
The problem is we can implement one man, one vote, but the money will enter in the pockets of people who don't want, will not use it well. So the issue is about accountability of the money, not just where the money is going, but the accountability. Yes, we have many people, but are we going to use the money in the correct way?